Jezi ambayo tunatamba nayo, jezi hata ukivaa unalinga nayo, unapita nayo kokote, jezi ya kuskanda. Yani hatuna tabu, tunavaa uzi uloskandiwa, hatuna shida kabisa. Yeah.
Simba Sports, mmefurahi kiasi gani baada ya kuona jezi zenu mpya mwaka?
Yani tumefurahi, tumefurahi sana. Tunaona kila mtu anavaa, isipokuwa mimi leo kwa sababu nipo kwenye hamasa nimeamua kuvaa hii. Ule uzi wangu ule nauweka mpaka kesho kutwa ndio navaa, kwa sababu naiheshimu ile jezi. Naiheshimu ile jezi, siwezi kuivaa kuzurura zurura nayo nitoke toke nayo jasho, no. Ile naiweka kesho kutwa ndio nakuja kutinga nayo.
Wanasema mmeishiwa.
Tumeishiwa nini?
Mmeshindwa kutengeneza jezi mpya, mmebandua tu logo.
Sio kweli, jezi mpya zile. Jezi mpya. Anaosema hivyo mimi najua wanaosema hivyo wanasema tu, lakini jezi ni mpya. Jezi si unaziona zinang'aa, jezi zinaita, jezi zinavutia, jezi zimeskandiwa. Haya, wao wataipata wapi jezi ya kuskandiwa?
Eh?
Wao wataipata wapi jezi ya kuskandiwa?
Na kwa umeziona kwanza zile?
Vile nimeviona jana barabarani vijola. Yaani wakati nipo kwenye gari hadi nilikuwa natoa kichwa hivi nachungulia vile vijola. Hivi hapa nimepanga na nakanunua kijola kimoja kule kwangu, afu nikiweke juu ya mti ili kila yoyote anayepita anayejua ile ni jezi yake aiangalie. Sitaki apate shida kwenda kuangalia dukani. Aiangalie tu mtaani kwangu akipita.
Ni nzuri.
Ndio maana nikakwambiaje nataka nikainunue kwa hela yangu alafu niende nikaibandike pale nyumbani kwangu kwa juu, ili atakayepita atakayejua ni kile ni kijola chake akiangalie vizuri.
Wewe hujaona jezi pale?
Ah, mimi sijaona jezi pale. Jezi hizi hapa zilizoskandiwa. Ndo jezi.
Ila zile
Zile sio jezi zile. Jezi iko hivi, sijui imefanya hivi hivi hivi, sijui ndo nini hivi. Hapa imekatwa hivi, imekaa jezi gani sasa hivi?
Kama tikiti.
Mimi ile hata unipe bure sivai, hata uniletee 10 sivai.
Eh?
Sivai zile.
Ah, Maboko.
Mimi sina kwambia zile hata mtu aje aniletee 10 mimi sivai.
Maboko, mimi tujadili hii leo mimi na wewe. Mara pap Mama Boko umekutana na GSM. Alafu yule GSM akakuuliza Mama Boko una shida gani? Alafu kwenye shida ukamwambia bana mimi 1 2 3 4 5. Akakwambia mimi shida yangu moja tu Mama Boko. Hapo ndo huko sasa na Ally Kamwe pembeni. Si unajua mzee kuchangiza. Anakwambia haya, chukua jezi ya
Ally Kamwe mwanangu wa ukweli yule simsemaji.
Haya, chukua jezi ya Yanga afu vaa afu nakuwa milioni 10.
Sivai. Sivai.
Eh?
Sivai.
Ah, Maboko.
Haki ya Mungu sivai. Sitaki.
Alafu unapiga kwanza mbili kwanza.
Sitaki.
Yaani mbili umezishikilia kwanza mwenyewe. Watu wanataka kutupa jezi.
Ah, we nataka kuvaa ya kuskandiwa.
Eh?
Nataka kuvaa ya kuskandiwa.
Mbili sasa ndo unayo mkononi mbili.
Ndio nakwambiaje nataka kuvaa ya kuskandiwa.
Kwa utaacha hela iende.
Naiacha tu lakini kuvaa kijola no.
Eh?
Kuvaa kijola no.
Ah,
Navaa ya kuskandiwa. Mi babu nakwambia nataka ya kuskandi.
Eh? Kwa ile ya kwao hauskani?
Ah, uskandi ile, haina skandi ile.
Eh?
Haina uskandi ile za kuskandiwa hizi.
Waliweka zile.
Sio kweli kama ameweka ameiga.
Waliweka ukiskani unakutana na matokeo ya yenu.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Mara 6 mfululizo.
Sio kweli. Si hatujali. Yaani hata kuna jamaa wangu mmoja nyumbani kwetu kule ni timu ya upande wa pili ananiambiaje, Mama Boko bwana, kwa jezi zenu sasa hivi, kwa jezi ninazikubali nzuri sana. Ila kwa magoli ya mtuwezi. Kwa jezi mnatuweza, kwa magoli ya mtuwezi. Nikamwambia lakini umesaliti jezi nzuri na ndio maana inanunuliwa sana. Yeah.
Bwana Maboko, mnaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Huyu Mwangola mnaenda kumfanya nini?
Anakuja hapa unauliza tena kumfanya nini? Si anakuja hapa?
Hapo si uwanja hapo.
Si humu. Sasa yule tunamuingiza humo, unauliza mnamfanya nini? Yule tunampa kichapo chake goli zake 3 bila akapumzike.
Eh? Humu ndani kuna makaburi ya aina ngapi?
Humu ndani makaburi ya kuzikwa, ya kuzikwa, ya kuzika mtu au kuzika kuja kumzika sisi we Mwangola.
Timu zinazokuja hapa mnazizikia hapa hapa nasikia.
Tunamaliza hapa hapa, si hatusafirishaji.
Eh?
Hatusafirishaji, tunamaliza hapa hapa na tunazika hapa hapa.
Eh? Kwa nini sasa huwa hampendi kusafirisha?
Hatutaki kusafirisha, sisi tunataka tuzike hapa ili wazidi kuja hapa tuwazike. Tunataka mpaka hii uwanja wa Taifa Benjamin huu ujae makaburi wa timu zinazotoka nje hapa.
Eh? Ila wakija majirani zenu hapa bwana wanashindwa kupata alama, ndio maana wamewakimbia.
Na wametukimbia kweli mapema. Sisi tulitaka tena tipu hii waanze wao afu waanze hapa. Wameogopa wamekimbia. Lakini tulipenda kweli tuwe nao hapa. Ina maana sisi tulitaka kesho waanze hapa, kesho kutwa sisi tumalizie. Na shangaa wametukimbia, wamekimbia nini sasa?
Eh?
Wamekimbia nini?
Shida kwani kwa?
Alafu nikwambie la kwanza la kutukimbia wale, la kwanza. La kwanza wametuogopa sisi. La pili wale waliogopa kwamba mechi wangeleta hapa Mashabiki wasingeingia kwa sababu wameshazoea bure na mechi nyuma wameshaiona bure. Kwa hiyo kuja kuingia tena na hela si rahisi. Wanataka bure na ndio maana wamekimbilia Zanzibar, kidogo watu watakuwa na hela.
Ah, Maboko.
Ndio hivyo. Wale wangechezesha hapa ile mechi wasingepata mtu kesho.
Eh?
Kwa sababu wale wameshazoea watu wao bure, kuwaingiza bure.
Lakini Maboko unaona wanatoka kwa Mwarabu wenzako.
Wale Yanga.
Kesho si mbali.
Wale Yanga.
Eh.
Yule nani yule?
Faraba.
Arafat.
Arafat.
Ah, eh?
Arafat.
Arafat.
Hawatoki.
Eh?
Eh?
Hawatoki kwa Arafat.
Sasa na wao si wana wafuatiliaji?
Ndio maana nikakwambiaje hawatoki, na ndio maana unaogopa kuchezea hapa. Unajua sisi tungecheka sana mpaka Jumapili tungeshindwa hata kuingia mpirani.
Eh?
Nikacheka.
Sana.
Kwa kesho mtaangalia mechi yao.
Tutaangalia majumbani kwetu.
Kumbe huwa naangalia mashabiki wa Simba.
Mimi naangalia wanavyofungwa, sina fedha wanavyofungwa, lazima niangalie. Lazima niangalie wanavyopigwa.
Eh. Ah, huwa kitu gani huwa unafurahi kuona wapinzani wako wanapoteza mchezo? Yanga.
Kitu gani nafurahi?
Huwa unafurahi kiasi gani?
Nafurahi wakifungwa kila siku.
Sasa umesema Ali pale ni mwanao.
Ah, mwanangu, lakini hatuendani kwenye mambo ya timu babu. Mwanangu kweli kabisa, natoa sana. Lakini kwenye ye Yanga mi Simba, tofautisheni. Sasa wewe unafikiri mimi nitakuwa nafurahi sana hali kila siku ashinde mimi nishinde?
Mama Eh?
Sio kweli.
Mvute basi aje kwako.
Wewe unaona kila siku mimi nitafurahi hali ashinde mimi nishinde? Siwezi kufurahi.
Hivi
Na hata yeye afurahi mimi nikishinda kila siku yeye ashinde.
afurahi. Maboko, mimi naye tujadili kitu kimoja. Leo hii Maboko una milioni 10 umeishika mkononi. Alafu kuna Ali Kamwe. Subiri basi, hamna.
Unanirudishia rudishia kwenye hela.
Sasa
Mbona unanileta leta kwenye hela kila muda babu? Wewe unataka kunifanya mimi nimemsaliti wewe.
Mimi nimekuuliza tu Mama Boko, nisikilize tu. Mama Boko umepewa milioni 10. Kuna Ali Kamwe, kuna Ahmed Ally. Kila mmoja amekuja kukuelekeza shida yake. Mama Boko, ninahitaji kitu fulani chenye thamani ya pesa ulioishika au milioni 8 mpaka milioni 9. Na wewe unabakiwa na milioni 1. Mama Boko, uko tayari kumsaidia nani kati ya Ahmed Ally na Ali Kamwe?
Hapo pazito.
Mama Boko sio
Hapo pagumu.
Hapo.
Hapo pagumu.
Mama Boko si.
Hapo sitawezi.
Mimi nimekuuliza Mama Boko dogo sana hilo.
Hapo sitawezi.
Kwanza wewe unajua mimi nimekuulizaje? Yaani Mama Boko una milioni 10 pap, au nimeenda mbali, tuchukue Mama Boko na shilingi 10,000. Amekuja Ahmed Ally, amekuja na nani? Na Ali Kamwe.
Ana shida.
Ana shida na hiyo 10,000 ambayo umeishika.
Ali huyo.
Ali ana shida na 10,000, Ahmed
Na Ahmed.
Na Ahmed.
Ally naye pia ana shida na 10,000. Na wewe pia una 20,000. Unabidi utoe shilingi 10,000 moja, ubaki na 11.
Nibaki na 10. Hapo pazito.
Eh?
Hapo pagumu.
Unamsaidia nani kati ya hao wawili? Eh?
Kumsaidia?
Eh.
Hapo pazito.
Eh?
Siri yangu, siri yangu.
Huwa una enjoy sana vituko vya nani
Ya.
wanapokuwa wakikutana wao?
Wakiwa wanaongea wanaongea. Mimi nawafurahia wote kwa kweli. Sababu wote wana maenjoy. Na wote ni wanangu. Kwa hiyo sijui nimsagule nani. Wote ndugu zangu, wote wanangu. Kwa hiyo huwa nafurahia tu. Nawafurahia wote kwa kweli, nawapenda kwa kweli.
Kati ya Ali Kamwe na Ahmed Ally nani ana vijembe?
Ahmed ana vijembe.
Ahmed Ally ana vijembe. Kati ya Ahmed Ally na Ali Kamwe nani comedy sana?
Ahmed.
Ahmed Ally comedy sana.
Yeah.
Kati ya Ahmed Ally na Ali Kamwe nani sana kwenye mambo yetu?
Mambo yetu. Niweke wazi.
Eh?
Niweke wazi.
Starehe starehe zile za ujana, si unajua.
Starehe za ujana. Ah, hawana wote.
Wale wote hawana.
Hawana wote.
Hawana wote.
Hawana.
Haya basi mimi nataka nimalize nao. Tukimchukua Ahmed Ally na Ali Kamwe, nani anaweza kukupa ushauri Maboko ukasema kweli hapa ni ushauri?
Wote ushauri wananipa. Wote ushauri wananipa.
Kuna yule ambaye anaweza kukwambia, kuna yule ambaye anaweza kabisa unaona mmu hapa ushauri wake hapa.
Si wanangu. Ah, siwezi kubagua, wote ushauri wananipa.
Eh?
Wote ushauri wananipa.
Kuna siku mwanao Ali ashaizungumza kitu kakeleka.
Mimi?
Eh.
Hapana.
Kuhusu Simba.
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Haujawahi.
Hajawahi kusema mimi nikakelekwa.
Una enjoy Mama Boko ukiwa unamwangalia mwanao Ali.
Na enjoy wote, Ali nampenda, Ahmed nampenda sana tu wote. Ali alishanichukua nishaenda kuangalia mpaka dokumenti, alinipandisha kwenye gari yake. Kiasi nampenda sana.
Bwana, nimalize na hili. Ahmed Ally na Ally Kamwe. Mimi najua wote wameoa.
Eh?
Ila Ali
Ali hajaoa.
Ah, sasa alifunga ndoa mama.
Hajaoa bado. Hajaoa. Mimi nilimwambia kabisa, alisema nikioa nitakuita mama, hajaoa bado.
Eh?
Ali hajaoa.
Kwa hiyo ile ndoa ambayo ilikuwa imefungwa.
Ah, mimi sijaiona, hamna ndoa.
Eh?
Hamna ndoa, hajafunga ndoa Ali.
Kwa hali bado.
Eh, bado hajaoa.
Alienda mpaka Arusha lakini
Ile watu wameenda Arusha, wameenda kufunga ndoa, wametoa mahari.
Hajaoa, mbona mimi sijaisikia na mbona mke simuoni? Sijaisikia na mke simuoni.
Na mke wake pia muone.
Eh.
Hujapata nafasi ya kumuuliza lakini mwanao.
Tayari sijamuuliza wala. Nitamuuliza, itabidi nimuulize sababu tulipanga, nimwambia kabisa akitaka kuoa lazima niite, na alisema kweli mamangu nikitaka kuoa lazima nitakuita. Sasa mnavyoniambia kaoa nashangaa, mimi sijaona ndoa na mke mwenyewe sijamuona.
Nani mzee watoto kati ya wao?
Toto ndo nini?
Watoto.
Watoto wazuri.
Watoto wakali. Ali.
Ali Shabani Kamwe. Na Ahmed Ally na Eh?
Ah ah. Ana mtindo hiyo.
Shukrani sana.